Kwamba siku moja kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou, viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Makueni wameendelea kulaani ongezeko la visa vya uhalifu na hata mashambulizi ya kihuni yanayoshuhudiwa nchini. Viongozi hao sasa wanaitaka serikali kuwajibika kikamilifu katika kuhakikisha usalama wa wananchi unalindwa. Tumpate mwanahabari wetu wa Ukambani, Brian Nzioki, na taarifa zaidi.
Mashambulizi ya kihuni yameendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali nchini, huku yakisababisha uharibifu wa mali, kuvuruga biashara na kuacha wananchi wengi wakiwa na majeraha. Seneta wa Makueni Daniel Maanzo akisema taifa linaelekea katika mkondo usiofaa iwapo wahusika wa mashambulizi hayo hawatachukuliwa hatua za kisheria.
The story of goons should come to an end. The people pay and hiring goons should be prosecuted for malicious damage to property.
Hata viongozi, you don't have to bribe people. Just do your work.
Upande wao viongozi wengine wamesisitiza kuwa usalama wa wananchi unapaswa kuwa kipaumbele cha serikali, huku wakitaka uchunguzi wa kina kuhusu madai ya baadhi ya maafisa usalama kushirikiana na makundi ya kihuni.
Na watu tu wenye upiga kura, mtu akitaka atakupigia, asipotaka atapigia ule mwingine. So tuache kuumizana kwa sababu ya kura, kwa sababu ya uchaguzi, na tukuwe na Kenya yenye amani.
Hao watu wa Ol Kalou walikuwa wana expect kupata member of parliament wao, na wakiwa wanamu expect labda CDF yao aendelee mzuri, basari yao aendelee mzuri, mambo yao aendelee mzuri, walikuwa wamejipanga kupata mheshimiwa.
Huu wito wa kuchukuliwa hatua ukiendelea kuongezeka, viongozi hao wanasisitiza kuwa njia pekee ya kukomesha visa vya uhalifu ni kuhakikisha sheria inatekelezwa bila upendeleo wowote, wanahusika wanawajibishwa. Brian Nzioki, NTV.